Yaani EP ya Mbosso ni kali mpaka kali tena.
Tulikuwa tunatarajia kumuona Rayvanny hapa.
Hapa yenyewe inawezekana tukaenda kwenye after party pale nyumbani kwa Diamond tukamkuta vile vile. Waambie tunaenda kwenye after party kwa nani?
Kwa Diamond Platnumz.
Kuna watu wana midomo ya debe tupu humu. Wanapenda kupiga kelele kwenye mapenzi ya watu.
Yes, asante.
Oya, chap tondoke, chap tondoke.
Yeah, kama tulivyokuambia hapo awali bana, leo bado tunakuletea exclusive kutoka hapa hapa kwenye uzinduzi wa EP ya Mbosso Khan.
Kipapatilo nyama ya njiwa. Yuko wapi? Unafanyaje? Bado bado acha zako kelele. Oh.
MTU IMARA, mwanzo kabisa kipindi tunaingia yeye ndo alikuwa mtu wa vibe pale jukwani. Kwa hiyo tunataka tuzungumze naye vichache ambavyo tunaweza tukavipata kutoka kwake kutoka kwenye EP ya Kani kama Kani. MTU IMARA, mambo vipi?
Bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Bwana fresh.
Jioni ya leo.
Gig ya leo.
Bwana MTU IMARA, twende moja kwa moja kwenye EP. Nadhani imeonyesha kitu kikubwa sana hapa ndani. Na ukiwa kama mmoja wa familia ya WCB, tunaweza tukapata maoni yoyote kutoka kwako.
Sisemi naye.
Ninachoweza kusema kwamba EP imeshiba. EP ilikuwa inajua kwamba watu wanahitaji kitu gani kutoka kwa Mbosso. Na Mbosso naye ame deliver kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwa hiyo so far EP ni kali. Umeona pale ngoma zimerudiwa mara 6, mara 7, mara 8. Hicho sio kitu cha kawaida.
Tupu wewe debe tupu, acha zako kelele. Asante.
Yes, asanteni sana Mama Dangote na Uncle Shamte.
Unasema?
Bana Mbosso.
Unasema? Hemu wanaotaka turudie wasogee hapa nione.
Ndio.
Wanaotaka turudie wasogee hapa.
Let's go.
Kidlax.
Obviously huwa inakuaga kwamba ukipiga ngoma mara ya kwanza, mara ya pili rudia imetosha. Lakini umeshuhudia pale ngoma zimerudiwa pale zaidi ya mara 5, mara 6, mara 7.
Oh, yeah. Debe tupu, oh, debe tupu, acha zako kelele. Debe tupu mmeliona? Wanaomba moja ya mwisho.
Bado kuna mawe mengi.
Ngoja. Kuna watu wana midomo ya debe tupu humu. Wanapenda kupiga kelele kwenye mapenzi ya watu. Wanapenda kuingilia mapenzi ya watu. Hebu tuwatie dawa, tuwatie dawa Kidlax.
Kuna watu wananifuata hapa kidogo. Nafikiri huyu ni Esma Platnumz.
Yeah, tuko na Esma. Yeah, tuko na Esma.
Walikuwa wanauliza kuhusiana na EP ya Mbosso kwamba eti umeionaje? Wewe umeionaje kwa mfano?
Yaani EP ya Mbosso ni kali mpaka kali tena.
Nimewatoka kuambia hapa. Ushawahi kuona kuna EP yoyote watu wanasema rudia rudia mara 7, mara 8, mara 9?
Labda ya 4.
It's 4 EP. First of all, so that's what we do.
Labda ya pengine
ya kwanza ya 4, ya pili ya Mbosso.
Ya Mbosso.
Yeah.
Labda mimi sasa nibadilike niwe ndugu mtangazaji sasa hapa. Wewe ngoma gani kwako ambao umeipenda pale Maskini ya Mungu?
Mimi na ngoma kali nyingi. Yaani zipo nyingi sana.
Zote umezikubali?
Yaani zote.
Hii ni moja.
Iko ile, hadi ziko nyingi.
Ziko nyingi.
Yeah.
Hii ni moja kati ya event ambazo zimekuwa tofauti sana. Tunatoka hapa tunaenda kwenye after party. Waambie tunaenda kwenye after party kwa nani?
Kwa Diamond Platnumz. Why?
Mwaliko ametoa nani?
Mwaliko katoa mwenyewe CEO.
Unafikiri hiyo imetokana na nini? Kutokana na show nzuri au pengine na event EP kuwa imekuwa launched vizuri?
We, EP yenyewe inajieleza. Kama hivi sisi tunaingia kwenye magari yetu.
Esma, hebu angalia.
Magari yetu jamani.
Esma.
Angalia. Mwache dadake Diamond aende akapumzike.
Naomba niingie kwenye magari.
Mwache dadake Diamond. Huyu dadake Diamond mwache aende kwenye after party, na mimi nawasha chombo changu cha moto hichi hapa niende kwenye EP after party. Ndio hii gari yangu.
Imara.
Gari yake ndio hii. Sisi ni uko hii gari yangu.
Na naingia.
Fungua nayo, fungua nayo.
Usije ukadhania kwamba oh, mtu imara ni mtu wa kuungaunga, siungiungi chochote.
Ah, mtu imara yuko vizuri.
Wasafi tunalipwa fedha halali kwa malipo ya Kitanzania nyingi za kutosha. Na chombo hii inaitwa, in case kama ulikuwa hujui, inaitwa push to start. Nimepush ime start.
Mtu imara uko vizuri.
Imara, watu wako na swali kidogo bana.
Ndio.
Tulikuwa tunatarajia kumuona Rayvanny hapa kwa sababu ni familia yenu pia. Yeah. Lakini hajatokea.
Inawezekana labda ratiba zimekuwa nyingi ndio maana hajatokea hapa.
Swali la pili, Romy Johnson bana. Watu wamejiuliza sana Romy sasa hivi yuko wapi kwa sababu hatumuoni kwenye event mbalimbali za Wasafi.
RJ, the DJ, all day, baby.
Amekuwepo. Romy Jones alikuwepo Zanzibar kwenye Kendwa Rock Full Moon Party. Yaani kwenye event zote huwa anakuwepo. Hapa yenyewe inawezekana tukaenda kwenye after party pale nyumbani kwa Diamond tukamkuta vile vile.
Kwa uvumi unaoendelea kwa Romy kusema kwamba ametimuliwa pale Wasafi.
Hakuna uvumi. Ametimuliwa vipi mtu? Yaani yeye ni kaka yake Diamond, anatimuliwa vipi?
And we about to go turn it up at Element tonight.
Jones Weekend Season
Kwa hiyo uvumi unaoendelea
Uvumi nani kavumisha?
watu mbalimbali Mtu Imara.
Niambie mtu mbalimbali kama nani?
Kwenye media mbalimbali.
Hakuna media yote inaweza kavumisha kitu zaidi ya Wasafi babu. Diamond yule Romy Jones ni kaka yake.
8.
But unfortunately, the yard is has a lot of babies.
Hawezi kwenda popote pale. Ah, kaka sema swala Hamisa nitajibu mimi jioni ya leo. Kwa nini usiniache nikawasha chombo changu cha moto nikaondoka? Nikaenda kwa bosi wangu.
Jioni ya leo.
Diamond Platnumz amesema kwamba bana after party nyumbani kwangu. Ogopa sana. Superstar ambaye nyumba yake ina swimming pool, maskini ya Mungu. Nyumba yake ambayo imekaa katika ukanda ambao ni very comfortable kwa superstar kuishi. Bosi wangu mimi nakaa Mbezi Beach. Ni sehemu ambayo yani ni very comfortable.
Kariakoo, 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 Kariakoo. Oya, chap tondoke, chap tondoke.